Steve RnB, msanii wa Bongo Flava. Mimi kama msanii nimeguswa sana na msiba wa Godzilla kwa sababu ni msanii mwenzangu na ni mtu ambaye bali ni msanii bali na kila kitu, ni kijana mwenzangu ambaye alikuwa katika harakati za kupigana na maisha na nini, kutoka pale mahali moja alipo na kuelekea mahali pengine. Kwa hiyo inasikitisha, mbali tu na kuwa ni mwanamuziki mwenzangu, lakini nikiona tu kwamba ni kijana ambaye ni mdogo ambaye alikuwa na ndoto nyingi pengine, lakini ndoto zote zimekata. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinasikitisha sana. Mimi kama msanii nimechukulia hiyo ni kitu yani kitu ambacho kimenigusa sana kwa sababu ukijaribu kuangalia kila msanii anakuwa na ndoto na anakuwa na mambo mengi ambayo ameyapanga kwenye future nini na nini. Kwa hiyo kufariki kwa Godzilla najaribu kuweka picha yangu na nini na vitu kama hivyo, kama msanii ambaye labda pengine utakuta anategemewa, ana mtoto, ana familia. Kwa hiyo vitu vingi ambavyo ukijaribu kuangalia atakuwa ameacha pengo kubwa hasa kwenye mziki, na sisi kama wasanii tunashukuru kwa kile mchango wake mdogo ambao ameufanya katika game. Tunazidi kumwombea Mungu amsaidie huko anakokwenda. Zaidi pia tunaombea familia yake wazidi kuwa na nguvu, wapate nguvu kwa sababu kipindi ni kigumu. Of course ni kipindi ambacho wao wanakuwa wanamtazama Godzilla kama ni mtoto wao, ndugu yao. Kwa hiyo wapo katika kipindi kigumu. Mungu awasaidie na wasanii wote kwa ujumla. Tuna huzunika kwa hilo, tunamwombea Mungu alale mahali pema peponi.